Habari, naitwa Najma Valence, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dropzone. Tunajihusisha na uuzaji wa kompyuta na aksesori zake zote. Tupo Kariakoo, mtaa Uhuru na Kongo. Leo nilikuwa nataka nizungumzie zile changamoto ambazo zinasababisha PC, laptop kama laptop kuharibika kwa haraka. Sababu mojawapo inayosababisha laptop kuharibika kwa haraka, kuna wale watu ambao unakuta ni wanaangalia sana movie. Kwa unakuta mtu anachukua laptop anaiweka labda kwenye sofa ama kitandani, kwa sababu PC kama PC inatakiwa ipumue, na kwenye kupumua ukiweka kwenye godoro haiwezi kupumua. Kwa hiyo hii kama unataka kutumia labda kitandani ama sehemu kwenye sofa ama sehemu ambapo haiwezi kapata ikapumua vizuri, unatakiwa ununue kitu kinaitwa cooling fan. Cooling fan inakuwa na space baina ya kompyuta na lile godoro ama kompyuta na meza. Kwa hiyo ina maana kwenye kupumua PC fan inazunguka vizuri na inapumua. Kwa ushauri wangu kwa watumiaji wa laptop hizi, kompyuta mpakato, ni vizuri kama ni mpenzi wa kutizama labda movie sana ukanunua na feni. Feni sio bei kubwa, ni shilingi 15,000 tu. Ukanunua feni kama unahitaji kuangalia movie kwa kitandani, kwenye sofa ama juu ya meza, sema hapo unajua PC haitopumua, na kushauri ununue feni kama feni. Alafu kitu kingine ambacho kinasababisha kwa PC kuharibika, kuna ile unakuta mtu anaangalia labda movie ama anatumia kompyuta kwa muda mrefu na ikiwa kwenye chaji. Kutumia PC ikiwa kwenye chaji inasababisha kuua betri. Kwa sababu PC kama PC unatakiwa uichaji, ikishafika 100% unaitoa, unatumia ikiwa haipo kwenye chaji. Kuna vitu vingi, inaweza ukaua betri ama ikakupiga shoti wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukachomeka kwenye chaji ukakuta PC imepata moto sana kwa sababu imekaa muda mrefu. Kwa hiyo ukikuta ukishika kama kule pembeni, hasa hizi PC ambazo zimetoka sasa hivi ambazo zinakuwa na material ya metal ama chuma, inaweza kukupiga shoti. Jinsi ya kubeba kompyuta. Laptop kama laptop, ubebaji wake unafaa ukibeba sehemu moja na adapter yake. Adapter inatakiwa ikae mgongoni mwa laptop. Chaja yake isikae juu ya kioo, kwa sababu kioo chake kiko delicate sana na kinaweza kivunjika. Kwa hiyo nashauri kwamba kama uko umebeba adapter iko sehemu moja na laptop, basi adapter ikae mgongoni mwa laptop, kwenye kioo pale isikae kitu chochote ambacho ni kigumu, kinaweza kikavunja kioo.